Serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 13 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa vivuko kote nchini, ikiwemo kujenga kivuko kipya kitakachotoa huduma ya usafiri kati ya Nyamisati na kisiwa cha Mafia mkoani Pwani, ambao hawajawahi kuwa na usafiri wa uhakika wa majini tangu uhuru. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu anayo taarifa zaidi.
Akiongea wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam kwenye hafla ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa ujenzi wa kivuko kitakachotoa huduma kati ya Nyamisati na Mafia mkoani Pwani unaotekelezwa na serikali kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 5 na milioni 300, naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa amesema hatua hiyo ni miongoni mwa jitihada zinazofanywa na serikali kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za usafiri ukiwemo wa majini.
Kwa hiyo wategemee kwamba tutaanza na kivuko hiki, lakini tutavyokwenda pia mtazamo wetu ni kuona kwamba itafika siku moja kwamba tunaweza tukawa na vivuko vinapishana.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA Mhandisi Japhet Masele amesema mradi wa ujenzi wa kivuko hicho cha kisasa chenye uwezo wa kubeba abiria 200, tani 100 za mizigo na magari 6 unaotekelezwa na kampuni ya kizalendo ya Songoro Marine Transport SMT umepangwa kukamilika mapema mwezi Februari mwakani.
Na kivuko hiki kwa kweli kitakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa wananchi wa Mafia, na kitagharimu kama takriban shilingi za Kitanzania bilioni 5.3, na ujenzi wake unatarajiwa kufanyika ndani ya miezi 10 mpaka kufikia mwezi wa pili mwakani. Na ujenzi kama tulivyoona leo tumeweka jiwe la msingi, yani kwa maana ya key laying. Mkandarasi ametoa taarifa yake na kutupa assurance kwamba kivuko hiki atakijenga katika muda huo uliopangwa.
Ukweli sisi tunazingatia sana ubora na tunafanya kazi ile kwa weledi na uadilifu vizuri sana, na tuna manpower kubwa sana ambayo inapatikana hapa nchini.
Akiongea katika hafla hiyo, mbunge wa Mafia Mheshimiwa Mbaraka Dau amesema kukamilika kwa mradi wa kivuko hicho cha Nyamisati Mafia kutakuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa wilaya Mafia ambao wamekuwa wakitumia muda mwingi kwa usafiri wa majini ambao sio wa uhakika.
Hali kwa kweli ya usafiri hadi hivi sasa tunavyozungumza ni mbaya sana, na mwisho jana tu nimepigiwa simu, nimeambiwa kuna watu kwa mamia wamekwama pale Nyamisati kwa sababu chombo hakuna.
Kutoka jijini Dar es Salaam ulikofanyika uzinduzi wa ujenzi wa kivuko hiki kitakachotoa huduma kati ya Nyamisati na Mafia, ni Vedasto Msungu wa ITV.